Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa jana Yanga ilitoka sare dhidi ya Medeama kule nchini Ghana. Mchezo huo baada ya kumalizika, watu wengi sana walianza kuisema Yanga na kuipotezea matumaini kwa kile ambacho wamekipata, kwa sababu watu wengi waliamini Yanga ina uwezo wa kuchukua pointi 6 kwa Medeama, yani ugenini, lakini pia na nyumbani imekuwa tofauti. Sasa mchambuzi kutoka Wasafi Ricardo Momo alipiga mahesabu Yanga na nukuu, alisema kimahesabu ili Yanga wawe hai katika msimamo wa kundi lao klabu bingwa Afrika, wanahitajika kupata alama 1 ama 3 katika mchezo wao dhidi ya Medeama. Kuna baadhi ya watu wali comment baada ya mchezo huo kumalizika, kwa sababu hiyo posti ambayo Ricardo alizungumzia ilikuwa kabla ya mchezo kuanza. Alipiga tu mahesabu ili Yanga wawe hai katika kundi lao wanatakiwa wapate sare au pointi 3. Huyu anaitwa IM Zal anasema kitu ambacho nakipenda unaenda kimahesabu zaidi. Kuna mashabiki wa Simba hawaelewi kwamba Yanga ipo kimahesabu. Hiyo alama 1 wanaiona kama sio kitu, kwetu ni alama kubwa sana. Huyu anaitwa Ahmed anasema upo sahihi kabisa, nimekuja kucomment baada ya mchezo huu kumalizika. Huyu anaitwa Juma underscore Fungu anasema una akili sana japo kolo, akimwambia Ricardo Momo. Huyu anaitwa MC Yatu anasema mpaka sasa draw ipo. Huyu alicomment na hisi baada ya mchezo ukiwa unaendelea. Huyu anaitwa Boniface anasema Ricardo Momo unachambua sana, yani hakuna mchambuzi ambaye anaweza kukufikia sasa hivi. Huyu anaitwa Mick underscore material anasema mpaka waseme. Huyu anaitwa dry underscore tz anasema moja tu inawatosha Yanga ya Gamondi na hii moja kucheka. Hizi ni comment ambazo watu wengi walicomment baada ya mchezo huo kumalizika katika post ya Ricardo Momo. Yeye kwa upande wake aliwapigia mahesabu hayo Yanga. Sasa baada ya watu kuwabeza na vitu kama hivyo, Yanga wenyewe wanaamini kwamba bado wana nafasi kwa mahesabu yao wao, ingawa wamepata alama 1, kwao imekuwa kitu kikubwa sana. Wanasubiri michezo mingine ambayo itafanyika hapa nyumbani, lakini pia kwa ugenini watajipanga ili wafanikishe kile ambacho mashabiki zao wanakihitaji, kwa sababu bila mashabiki wao sio kitu. Wanaheshimu uwepo wa mashabiki na ndio maana wanapambana kupata sare, sio mwisho wa safari. Lakini baadhi ya wachambuzi pia wamekichambua kama kile ambacho Ricardo Momo alikichambua kabla ya mchezo. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV, until next time.